Both. Chadema. Chadema. No hate. No fear. No fear.
Naitwa Hitra Redson Haonga, ni mwenyekiti wa kata ya Mwakakati. Kwa niaba ya wenye viti wenzangu tuko hapa kwa ajili ya kumpongeza katibu wetu wa jimbo kwa uteuzi uliofanyika na kanda. Hii ni awamu yangu ya 15 kuingia kwenye wenyekiti wa kata. Nimefanya kazi na Hosea kwa muda mrefu, namfahamu Hosea umakini. Ni katibu ambaye tumepita naye kwenye mikiki mikiki kipindi cha chaguzi za nyuma. Baada ya kusikia Hosea Anthony Kibwana ameteuliwa, tulishukuru, tukaona kuna sababu sasa ya kuja kufika ofisini kumpongeza na kumtia moyo kwamba tuko pamoja naye. Tunaomba kile atakachokuwa anakileta kwetu kama viongozi wa chini, tuko tayari kukipokea na kukifanyia kazi.
Esau Lighton Mwambene, mwenyekiti wa kata ya Mpemba. Kwa niaba ya wenyekiti wenzangu, Hosea tunamfahamu toka muda mrefu, tumefanya naye kazi muda mrefu, na ndio maana imetulazimu leo tuje tushukuru, na vile vile tunashukuru hata kanda kwa kuteulia jina la Hosea Kibwana, kwa sababu Hosea Kibwana ni mtendakazi. Shauri wangu mimi kwa viongozi wa jimbo washikamane wawe kitu kimoja, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Washikamane wawe kitu kimoja na wote ni ofisi moja, waendelee kushirikiana kwa ajili ya ustawi wa chama.
Naitwa Subira Leonard Chanya, ndiye mwenyekiti wa kata ya Tunduma mjini. Chadema sisi ni wamoja. Kwa hiyo kwa umoja huo nawaomba tumpe ushirikiano katibu Hosea Kibwana, kwa sababu mpaka anaidhinishwa kuwa katibu wa jimbo la Tunduma ni kwamba kanda waliona kuna mambo ambayo yaliyomo ndani yake yawezekana hata mimi siyajui. Ninachowaomba tumpe ushirikiano, kwa sababu wakati tulionao ni wakati ambao tunaingia kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Ni kwamba sisi kama chama cha upinzani inatakiwa tuhakikishe kwamba mitaa yote iliyopo katika jimbo la Tunduma tunapata wenye viti na wajumbe kupitia mitaa yetu. Ushirikiano ndiyo jambo la muhimu.
Naitwa Tingson Damson Nzunda, katibu kata ya Mwakakati. Sisi tumekuja kwa ajili ya kumpongeza kwa kuteuliwa na kanda kuingia kwenye jimbo letu la Tunduma. Nasi kama makatibu wa kata tumefurahi sana, kwa sababu hapo nyuma kulikuwa na shida kidogo. Katibu mwenezi alijikuta na nafasi mbili kwa wakati mmoja, anafanya uenezi, anafanya ukatibu. Lakini baada ya ujio wa katibu sasa imekuwa ya afadhali. Mwenezi atafanya majukumu yake vizuri na katibu atafanya majukumu yake vizuri, nasi pia tutafanya huduma vizuri kwa pamoja, kwa sababu tayari tumeshapata katibu wetu. Sisi kazi yetu ni kupokea na kufurahi kwamba tumeshaletewa nafasi ilikuwa imepwaya, haijapwaya tena. Kwa hiyo mapokeo yetu tuwe wamoja. Viongozi wote wa jimbo kwa umoja wao, kwa ushirikiano wao, kama wakionyesha ushirikiano, sisi kwenye kata itakuwa ni jambo jema sana, nafasi zingine zitakuwa ni nyeupe. Kwa hiyo tumuombe tu katibu ambaye ameingia sasa, Hosea Kibwana, na yeye pia aonyeshe ushirikiano kwetu sisi ili tufanye kazi kwa pamoja na kata zote ndani ya jimbo la Tunduma. Uchaguzi unaokuja tuchukue sehemu zote.
Naitwa Nuru Leonard Chimata, ndiye mwenyekiti wa kata ya Chipaka. Uchaguzi wa jimbo umeisha, mimi namwahidi kushirikiana naye kwa pamoja, naye kazi kwa pamoja, kwa sababu namfahamu na yeye pia ananifahamu na ninajua kazi yake anayoifanya. Na isitoshe kwamba tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na pia tunaenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kwa kupata katibu wa namna hii, najua tutashinda zaidi ya kushinda, kwa sababu naujua utendakazi wake.
Naitwa Yona Brighton Simbeye, ndiye katibu wa chama kata ya Muungano. Kumpongeza mheshimiwa katibu wetu wa jimbo kwa maana ya kwamba kanda wameona ni vema kwenye nafasi ya katibu kuweza kumleta Hosea Anthony Kibwana kama katibu kwa jimbo hili, na pia kwa ajili ya kuendeleza na shughuli zote za chama zisiweze kufeli. Kwanza ni kijana ambaye ni mchapakazi, tumemfahamu kwa muda mrefu, kazi yake iko vizuri na tunashukuru kanda walichokifanya kwa kutupa katibu ambaye ataweza kusimamia itifaki vizuri. Sisi tunawashukuru, nami kama katibu nakubaliana na hilo kwamba tutamuunga mkono, tutakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba shughuli za chama hazitakwama.
Kwa majina yangu naitwa Christina Wilson Moga. Sisi kama wanachama ambao tuko hapa penye ofisi yetu ya jimbo, niseme kwa ujumla wetu tuna furaha kubwa sana, kwa sababu Hosea Anthony Kibwana tunamfahamu vizuri, tunamfahamu kwenye majukumu yake ya utendaji kazi ndani ya chama. Mimi nikiwa kama mwenezi wa baraza la wanawake jimbo la Tunduma, Nataka niwaase wanawake wengine ambao bado wanaendelea kupotoshwa, naendelea kushauri kwamba hayo msiyasikilize. Kwanza ni mambo ya kupotoshana, alafu ni mambo ya kipuuzi, kwa sababu uteuzi huu upo kikatiba na lazima tuushukuru kwa sababu tumepata kiongozi. Kwa hiyo kama wanawake, heshima zetu zote tumpe Mheshimiwa Anthony Kibwana.
Twa Ali Ruben Mwafongo, mwenyekiti baraza la wazee jimbo la Tunduma. Mimi kama mwenyekiti baraza la wazee sitambui kama kuna mgawanyiko ndani ya chama. Nachojua uteuzi umetokea na katibu yuko ofisini anaendelea kufanya kazi, na mimi kama mwenyekiti baraza la wazee niendelee kumpongeza katibu huyu kwamba afanye kazi bila kubagua mtu yoyote, kwa sababu naamini wote ni wanachadema, wote ni wanatunduma. Afanye kazi kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu, lakini pia ya chama chetu. Tuna matumaini makubwa kwamba chaguzi zinazokuja tutafanya vizuri, na kama kuna watu ambao yawezekana hawajakubaliana na matokeo haya ambao mimi siamini kama wapo, niwaombe tu kwamba huyu ndiye katibu na afanye kazi, na viongozi wamemwamini na sisi tunamwamini. Mshakuwa kuna kwenye uchaguzi kunakuwa na mambo mengi. Unapokuwa unagombea na mtu mwingine, huwezi ukasema watu wote watakupenda wewe. Kuna watu wanahitaji fulani apite, kuna watu wanahitaji fulani apite. Lakini baada ya uchaguzi tunaamini tukishamaliza uchaguzi mambo yote yanafanya nini? Yanaisha, tunarudi pamoja kujenga chama. Lakini kama kuna fukuto zinazoonekana kwamba kuna watu yani wanakuwa hawaelewi kinachoendelea, ni wajibu wangu kama mwenyekiti baraza la wazee kumshauri mwenyekiti wa jimbo ili kuweza kuita pande zote, tukae tuzungumze, na mwisho wa siku shughuli za chama ziendelee.
Jina langu naitwa Hosea Anthony Kibwana, ni katibu wa jimbo la Tunduma. Nashukuru viongozi wa kanda kwa kuliona jina langu na kuweza kulirudisha, na niseme tu kwamba hawajaniteua mimi kwa sababu labda nina sura nzuri, isipokuwa wameniteua kwa sababu ya utendaji wangu wa kazi. Ikumbuke ya kwamba nimeshafanya kazi hapa takriban mihula miwili kwa maana ya miaka 10. Sasa na huu muhula wameona wanipe mimi. Nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wangu wa kata ambao wameweza kunipokea leo, maanake ndo nimripoti ofisini leo. Wameonyesha imani kubwa sana kwangu. Niwashukuru kwa kuweza kunipokea, lakini niseme tu kwamba mimi kama katibu niwaahidi tu kwamba nitafanya kazi na kila mtu za chama chetu, kwa sababu chama chetu kilipofikia kimekuwa sana na kimekuwa na watu wengi sana. Sasa mimi kama katibu niseme nitafanya kazi na mtu yeyote, na ninawakaribisha ofisini. Ofisi iko wazi muda wote, kama kuna kero, kama kuna jambo lolote lile ambalo wanaona linaweza likatusaidia kusonga mbele, basi mimi nawakaribisha kwenye ofisi hii. Nataka tufanye kazi kwa kukimbia, wala sio kwa kutembea tena. Kwa niwashukuru kwa maana ya kwamba wameweza kupokea uteuzi wangu, na kama ambavyo mmeona waandishi wa habari wamenipokea kwa wingi wao, na mimi niwaahidi tu kwamba hii imani walionionyesha leo, basi mimi nitawalipa kwa kuwatumikia na kwa kufanya kazi ipasavyo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.